Taarifa ya habari. Serikali imesema itaendelea kuchukua hatua dhidi ya ukiukaji wa taratibu na miongozo inayosimamia sekta ya uendelezaji milki nchini, jambo ambalo linachangia katika kuporomoka kwa majengo na mengine kuvunjwa kutokana na kujengwa chini ya kiwango na kusababisha hasara na kugharimu maisha ya watu. Tupate taarifa zaidi.
Onyo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula wakati akifungua mkutano wa wadau wa uendelezaji milki wenye lengo la kuunda umoja, ambapo amesema katika kukabiliana na tatizo hilo serikali inaandaa muswada wa sheria ya kusimamia sekta ya uendelezaji milki nchini ambayo itawezesha kuanzishwa kwa mamlaka ya kusimamia na kudhibiti mwenendo wake. Aidha, Bi Mabula amesema jukumu la msingi la umoja huo liwe ni kuhakikisha kuwa sekta ya uendelezaji milki inafanyika kistaarabu na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Zinatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na wasisite kuchukua hatua kali kwa wale wanaokiuka sheria na utaratibu zilizowekwa. Aidha, ni muhimu kwa mamlaka hizo kuongeza kasi ya usimamizi na utekelezaji wa majukumu yao ili kuendana na kasi ya uendelezaji milki na kuachana na tabia iliyozoeleka ya kuchukua hatua baada ya kosa kuwa imefanyika.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Mchechu amebainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili waendelezaji wa milki kuwa ni pamoja na kukosa ubunifu, huku akitoa mfano wa mahitaji halisi ya nyumba kuwa ni 200,000 kwa mwaka, hatua ambayo bado wameshindwa kuifikia.
Kwambia taasisi zako zote hizi kubwa za serikali, NSSF, NHC, wherever wherever, nyumba tunazojenga kwa mwaka zinazokamilika kwa mwaka hazijafika hata 10,000. Inawezekana tunajenga nyumba nyingi kwa mwaka ziko 3,000, 4,000, zingine zinachukua miaka 3, zingine minne, mitano, lakini nasema zinazokamilika kwa mwaka hazijafika 10,000. Inawezekana nikichanganya na private sector hazijafika 15,000.
Toka Dar es Salaam, mimi